Utajiri ni uwezo wa kuumba vitu vikazaliwa na kuumbika.
Wealth is the ability to create things from the mind and they become created.
Wewe unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi Manji bado ni miongoni mwa matajiri Tanzania?
Why do you think Manji is one of the biggest, richest men in Tanzania?
Unafikiri kwa nini?
Why?
Na tayari alishakufa, ni marehemu.
And he already died. He's late.
Kwa sababu utajiri sio pesa kwamba ukimnyang'anya mtu zinakwisha.
Because wealth is not money.
Unaweza ukamnyang'anya mtu pesa, lakini kama hujamnyang'anya uhai, ana uwezo wa kuibuka kama tajiri tena.
You can actually take money from somebody, but you cannot take from them wealth.
Sio kama nanielewa mtu wa Mungu.
Do you understand?
Utajiri ni mfumo,
Wealth is a system.
mafanikio ni mifumo.
Results is a system.
Kwa mifumo inajengwa kwa kanuni.
Systems are made by principles.
Kwa ukizifahamu kanuni za kujenga mafanikio, hata kama ukiangushwa unanyanyuka tena.
If you understand the principles of success, even if you fall, you will come back again.
Nimesema kanuni ya kwanza ni kanuni ya muda.
The first principle is time.
Nimesema ni kanuni ya kulipa gharama.
Is paying the price.
Lakini kanuni ya pili nimesema ni kanuni ya kukubali kuachwa.
Second principle, to accept to be left.
Watu wanaweza kukuacha.
People can leave you.
Mke anaweza kuacha, mume anaweza kuacha, watoto wanaweza kuacha, yeyote anaweza kuacha, yeyote anaweza kuacha.
Your wife can leave you. Your husband can leave you. Children can leave you. Anyone can leave you. Anyone can leave you.
Kwenye safari ya kwenda mbele unaweza kuachwa.
On the journey of moving forward, you can be left.
Nazungumzia kuachwa. Unaweza ukaachwa na yeyote, lakini watu wanapoondoka haimaanishi Mungu amekuacha.
You can be left by anyone. But when people leave, doesn't mean that God has left you.
Wakati fulani nusu ya watu waliokuwa wanamfuata Yesu walimwacha.
One time, half of the people that were following Jesus had left him.
Nusu ya watu waliokuwa wanamfuata Yesu.
Half of the people that were following him left him.
Haikuishia tu hapo.
It didn't end there.
Kuna wakati asilimia karibia 90 ya watu waliokuwa wanamfuata Yesu walimwacha.
90% had also left him.
Na Yesu akafika mahali mpaka akawauliza wale wanafunzi wake 12. Akasema, je, na ninyi mnataka kuniacha?
And Jesus asked them, will you leave me also?
Unafikiri kwa nini wote waliotaka kumwacha?
Why? Why?
Kwa sababu walifika mahali ambapo hawakuwa na uwezo wa kumuelewa tena.
All the people that left him got to a point they did not understand him.
Unaacha kutoka mbinguni.
In the book of John chapter 5, he said that.
Interpret what I say.
Okay.
Akasema mimi ndiyo chakula kinachotoka mbinguni.
He said, I'm the bread that comes from heaven.
Akasema yeyote anayenila mimi atakuwa na uzima wa milele.
He said, anyone that eats my shall have eternal life.
Wayahudi wakasema, ina maana huyu mwana wa Yusufu anataka sisi tumle yeye?
And the Jew said, the son of Joseph wants us to eat him.
Wakasema neno hili ni gumu mno, wakaamua kumwacha.
They said that word is very hard. Let us leave.
Wakamwacha nusu, nusu nyingine ikaondoka, mpaka akabaki wanafunzi peke yake.
They left half of him, half of the people left, and only remained the disciples.
Na wale Yesu akauliza wanafunzi sasa, na ninyi mnataka kuniacha?
Jesus asked the disciples. Jesus asked the disciples, will you also leave me?
Unafikiri kwa nini?
Why do you think so?
Kwa sababu ilifika mahali ambapo Yesu ilitakiwa abaki peke yake na wanafunzi wake.
Because it got to a point where Jesus was only supposed to remain alone with his disciples.
Lakini swali ni kwamba je, waliendelea kubaki peke yao? Hapana. Walioondoka tena akaanza kurudi.
All the ones that left came back again.
Maana yake ni nini? Watu wanaweza kaamua kutokuelewa, alafu baadaye wakaelewa tena.
People might decide not to understand you, but again, later they might decide to understand you.
Sijui kama mnanielewa ninachokisema.
You understand?
Kwa mtu anaweza kaanza jambo na wengi na wengi wakamwacha, lakini kama anajua kanuni, wale wengi watarudi au watakuwa wengi zaidi ya wale wengi.
If you understand the principles, people will come back.
Kama mnanielewa sema amen.
You understand? Amen. Say amen.
So hiyo ni kanuni namba 2.
That is the second principle.
Kama unataka kwenda mbali, kubali kuachwa.
If you want to go far, accept to be left.
Kanuni namba 2. Unapotaka kufika mbali, lazima ukubali kusalitiwa na kila kilichopo karibu yako.
If you want to go far, you have to accept to be.
Lazima ukubali kusalitiwa na kila kilichopo karibu yako. Marafiki wanaweza kukusaliti,
Friends can go against you,
wanaweza kusaliti, can betray you.
can betray you.
Mke anaweza kukusaliti, mume anaweza kukusaliti, wasaidizi wako wanaweza kukusaliti.
Your wife can betray you. Your husband can betray you. Your helpmates can betray you.
Moja kati ya shule ambayo Mungu anatupa kuanzia mbinguni, utaona shetani ambaye alikuwa ni malaika aliyemwamini sana akamsaliti mbinguni.
One of the best schools that God gives us from heaven. We can see the devil was the angel that was actually trusted the most.
betrayed God.
Listen watu wa Mungu, hii itakuponya na maumivu mengi sana ya moyo.
Listen.
Unapotaka kwenda mbali sana, unajenga jambo lako lolote, I say unaweza ukashangaa mtu atakaye kusaliti.
If you want to go far, when you want to build something,
Unaweza ukashangaa mtu atakaye kusaliti.
you can be very surprised the person who is going to betray.
Unaweza kushangaa sana.
You will be surprised.
Unaweza kushangaa mno.
You will be surprised.
Yeyote anaweza kusaliti.
Anyone can betray you.
Kwenye kanuni mojawapo za msingi sana, moja kati ya kanuni za msingi sana
The first principle, the very basic principles
ya kwenda mbali, usimwamini yeyote, hata kama anakuchekea, hata kama anatabasamu mbele yako.
of going far. Do not trust anyone. Even if he's laughing with you, even if he's smiling, just believe God, believe your vision, believe your steps.
Amini Mungu wako, amini maono yako, amini hatua zako, alafu ndo wengine wafuate.
Then others can follow.
Sio tusiwaamini watu, lakini watu wasiwe namba moja kwenye vipaumbele vyako vya kuamini, kwa sababu wanaweza kubadilika.
Not that we should not believe people. People should not be the first priority in your vision.
Moja kati ya sifa za wanadamu huwa wanabadilika.
One of the first